Naam, karibu tena mtazamaji, niendelee kukuarifu na taarifa. Ni rasmi sasa, Daktari Wahome Gakuru ataipeperusha bendera ya chama cha Jubilee katika wadhifa wa ugavana kaunti ya Nyeri. Aliyekuwa mbunge wa Mathira Ephraim Maina atapeperusha bendera ya useneta na Rahab Mukami amempiku Priscilla Nyokabi katika wadhifa wa mwakilishi wa kike. Lakini sauti ya wanyonge ilisikika kupitia Simon Muthee mwenye umri wa miaka 22 ambaye alishinda tiketi ya mwakilishi wa wadi baada ya kukampeni akitumia baskeli. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Nyimbo za sifa zilitanda katika vituo vya kujumuisha kura vya maeneo bunge katika kaunti ya Nyeri. Sauti za shangwe zilisikika baada ya wageni wa siasa kuwapiku magwiji. Lakini kwa Simon Muthee aliyenyakua tiketi ya mwakilishi wodi ya Gatitu Morogoro, ushindi huu ulimpa furaha isiyokuwa na upeo.
Walinishika vile nilikuja, hata kama nilifanya kampeni na bike, wakanishika kabisa. And I'm telling them, leadership is not about size. Leadership is not about material possession. It is what is inside your brain.
Huenda wapinzani wake saba walimpuuza kwa udogo wake na unyonge ulioonekana alipokuwa kikampeni kwa baiskeli yake. Laiti wangejua mbinu zake zilikuwa moto wa kuotea mbali.
Although I had a lot of challenges, na nilikuwa mpaka majamaa wananiangalia wanasema sisi tunaweza shindwa na jamaa kama yule. But I went house to house, I talked to my people until I reached where they were, and hata wakasema heri huyo kijana.
Juhudi zake zilifua dafu kwani aliwashinda wapinzani wake kwa kura nyingi si haba.
We were 8 people who were contesting for the ticket, but I won them with a margin of 772.
Japo kumekuwa na uhasama kati ya serikali ya kaunti ya Nyeri na wawakilishi wodi katika siku za nyuma, Simon anasema hayo ni ya kale.
Na Nyeri si ya vita tena, bali tutashikana na governor yule tumepata siku ya leo, tutafanya kazi pamoja and all will be well.
Wananchi wa Nyeri wameamua kufagia na huenda ushindi ambao utabakia kwenye vinywa vyao kwa siku nyingi zijazo ni wa Simon Muthee mwenye umri wa miaka 22 ambaye sasa atawakilisha chama cha Jubilee katika wodi ya Gatitu Morogoro kwenye kinyang'anyiro Agosti tarehe 8. Mashirima Kapombe, KTN News, Nyeri.
Naam, wakazi wa Nyeri waliuondoa uongozi wote, yani viongozi wao wote, wakabakisha wawili tu ambaye ni mbunge Kanini Kega na vile vile mwakilishi wa wadi ya Mwega katika kaunti ya Nyeri. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha ANC Geoffrey Osotsi ametupilia mbali madai kwamba chama hicho hakina nafasi katika muungano wa NASA. Osotsi ameunga mkono mpango wa NASA wa kumteua Raila Odinga kuwa kinara wa muungano huo, wakiwa na imani kuwa ushindi wa Agosti 8 ni wa upinzani.
And party leader as he negotiated the NASA process through dangerous turbulence. We urge them to remain vigilant and guard against constructive Jubilee propaganda designed to scuttle the opportunity that we have fought for.
Kwingineko, ushindi wa gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora kuipeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti hiyo umezua mzozo baada ya mshindani wake wa karibu Cecily Mbarire kudai haki haikutendeka vyema kwenye kura ya mchujo ya Jubilee. Mbarire alifika kwenye kituo cha polisi kisha kuelekea hospitali ya Embu Level 5 usiku wa kuamkia jana, ambapo alidai ukarabati wa kura ulifanyika kabla ya tangazo kutolewa saa 7 usiku huo, huku zoezi hilo likikosa kufanyika kwenye vituo 14 ambavyo amedai kuwa ni ngome yake kuu.
Nominee for the Jubilee Party, and this is no other than Mr. Martin Nyaga Wambora.
Tangazo la gavana Martin Nyaga Wambora kama mshindi wa mchujo Jubilee tikiti ya ugavana Embu likizua utata na kuwa hatma ya msururu wa matukio, wapinzani wake wanadai ni njama ya ulaghai.
There's no doubt in my mind that a lot transpired yesterday, and we'd like justice to be done.
Otherwise, I personally will not accept results that are coming out of a flawed process.
Kauli ya Mbarire ikifuatia matukio ya usiku, akisaka usaidizi wa polisi kwa kile yeye na wafuasi wake wanachodai kuwa mikakati ya gavana kukarabati matokeo. Mbarire akiwafumania maafisa wa uchaguzi huo wakiwa hospitalini kwenye wadi na makaratasi ya uchaguzi kwenye hali tata.
Here, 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 here.
Why are you commanding me to report? I know what I'm doing. This different case. Ndio mimi nasema different case.
Sang, I have reported.
What are you hiding there?
What is this?
Madai ya Mbarire ni kwamba afisa mkuu wa uchaguzi wa mchujo Kenneth Kamenchu alisafirishwa kwa haraka kutoka hospitalini akiuguza majeraha hadi shule ya upili ya Kangaru kutangaza matokeo hayo kabla vituo vyote kuwasilisha matokeo yao, Mbarire akikabiliana na maafisa wa polisi.
You have already broken an innocent Kenyan's leg. Twice, twice, one leg. Na mwingine mkono. Start with me. Come for me. Come for me. I demand you come for me.
Wambora alitangazwa mshindi kwa kura 60,634 dhidi ya 43,500 za Mbarire.
From today, we are going to do very clean politics in the absence of those spoilers. We are going to do clean politics. We are going to make our president proud. We are going to make our deputy president proud.
Hata hivyo, Mbarire amekataa matokeo hayo, huku yale ya mwakilishi wa kike akikosa kutangazwa baada ya maafisa wa uchaguzi kudaiwa kuzima simu na kukosa kuwasilisha hesabu zao.
But you have decided to play hard to listen to my plea.
Mark Namaswa, KTN News.
I'm pleading with you to go.
Na mtazamaji, huku vigogo hao basi wakiendelea kutolewa, wengine wakilalamika. Kwa mfano taarifa hiyo ambayo imetoka hapo. Twende kwenye taarifa ya kigogo mwingine ambaye pia amebanduliwa. Shakil Shabira ameshindwa katika kura ya mchujo ya chama cha ODM katika eneo la Kisumu ya Mashariki. Hata hivyo, yeye pamoja na wagombea wengine ambao wameshindwa wanadai ushindi, anavyoripoti mwanahabari Rashid Ronald kutoka kaunti ya Kisumu.
Huyo wa Kisumu East ni mtu na makali, adai kuwa alistahili kupata tiketi hiyo kwani kashinda.
This morning at 3 a.m., the result was that I got 17,233 votes. Mr. Aricho got 5,539. Mr. Anditi got 1,127. Mheshimiwa Gor Songo got 1,528, and Mr. Osilo got 1,209. 782 votes were spoiled. I have these copies here for you. Now, our demand, the returning officer has disappeared for the last 2 days, 3 days. We did contact him once, but he switches off his phone.
Shughuli za kuhesabu kura katika eneo bunge hilo zilikamilika mapema leo licha ya kwamba upigaji kura ulifanyika Jumanne. Na kwingineko katika eneo bunge la Alego Usonga, mwaniaji mwingine analalamika. Charles Odunga Mamba adai alipokonywa ushindi na kutaka shughuli hiyo kurejelewa.
I expected election to go very well. But later things turned out to be funny. If you look at East Alego, Southeast Alego. Southeast Alego is very near to Siaya. And I can't know the reason why this place, you will find that the votes were reaching there at 5 in the evening. And the major complaint I have is in that area. Votes were reaching at around 4, 5 like that. But people continued voting the whole night. And you will find actually the same same people in the line. They're the same same people going round voting. So what kind of election is that one?
Kwingineko, wakazi wa eneo bunge la Nyatike katika kaunti ya Migori waliandamana kupinga kuteuliwa kwa mbunge wao Edick Anyanga kama mgombeaji wa chama cha ODM.
Nataka ODM ichukue jukumu ya kutangaza mheshimiwa wetu Frederick Odiso Ogenga. Hiyo mtu ndio tulichagua kama tuko na imani, raia wote walichagua kama tuko na imani. Tunataka mheshimiwa yetu itangazwe leo hii, sio kesho. Leo hii tunataka mheshimiwa yetu Ogenga itangazwe.
Uongozi wa zamani, ikiwa ODM wako na plani ya kuibaiba vitu ya watu, tunaenda Jubilee.
Yeah.
Na Raila achukue jukumu, alinde chama lake. Akiwa hataki chama yake iendelee hapa, tunaenda na chama zingine, na hii nani ya nyanga yake hiyo arudishe kwake huko Sakwa.
Madai ya udanganyifu katika mchujo wa ODM ni tele katika kaunti zote za hapa Nyanza. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Kutoka kaunti ya Kisumu tuelekee kaunti ya Kericho, mtazamaji, ambako pia kura za mchujo katika chama hicho cha Jubilee zilionekana kuzua msisimko mkubwa katika maeneo hayo. Katika kaunti ya Kericho, wapiga kura wamewashangaza vigogo kwa kumchagua bawabu, mtazamaji, katika wadhifa wa mwakilishi wadi Eric Beta, ambaye hadi kuchaguliwa kwake amekuwa bawabu katika kampuni ya G4S, alimbwaga Joel Siele ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Kipchebor na sasa anatarajia kuuasi ubawabu na kuwa diwani katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Na katika kaunti ya Kiambu vilevile wapiga kura waliwatimua wawakilishi wote wa wadi katika kaunti nzima.
Matokeo ya kura za mchujo katika chama cha Jubilee yamezidi kuwashtua wengi. Mshangao mkubwa ukishuhudiwa katika kaunti ya Kericho ambapo bawabu alichaguliwa katika kinyang'anyiro cha uwakilishi wa wadi.
I have ideas of what I need to do for the people, but I want to get a little bit small because my ward is very unique.
Eric Bett kutoka kijiji cha Kimungin ambaye hadi kuchaguliwa kwake alikuwa bawabu katika kampuni ya G4S, aliwapiku vigogo katika siasa na kuitwaa tikiti ya uwakilishi wa wodi ya Kipchebor kupitia chama cha Jubilee.
We have the reserve side, we have the area, we have the estate, we have the... I have an idea of what they want. So the first thing I'll ever do is that the first 1 month in the office, I would want to sit down with the people in every village, in every corner, and agree with them what needs to be sorted first.
Miongoni mwa wakazi anafahamika kwa jina Watchman, lakini sasa hadhi na hali vimepanda na sasa anatarajiwa kuanza kutambulika kwa jina la mheshimiwa pindi uchaguzi wa Agosti tarehe 8 utakapokamilika. Kulingana naye, kuchaguliwa kwake kulichangiwa zaidi na ukosefu wa huduma kutoka kwa viongozi waliopo.
The second agenda is to make sure that the locals get value for their money in terms of what they deserve, in terms of they should get water, they should get the roads prepared.
Na wakati Bett alipokuwa akisherehekea ushindi katika kaunti ya Kiambu, wawakilishi wa wadi walikuwa wakijiuliza maswali si haba. Kati ya wawakilishi wa wadi 60 ni watatu pekee ndio waliofaulu kuvitetea viti vyao kwenye mchujo, huku wabunge watano wakifurushwa pamoja na gavana wa sasa.
Kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi, ni kwa sababu ya maombi ametupatia hii kiti. Na tena nataka kushukuru wanathika wote kwa sababu wamesema mama aendelee na kazi.
Ingawa mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a ameelezea furaha ya kuitoa tikiti ya Jubilee katika eneo bunge lake, aliyekuwa mpinzani wake kwenye mchujo Patrick Wainaina ameapa kukabiliana naye kwenye uchaguzi mkuu, japo akiwa mwaniaji wa kujitegemea. Shadrack Miti, KTN News.
Na kwenye kura ya mchujo chamani Jubilee katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki, Francis Mureithi alitangazwa mshindi kwa kuzoa kura 6685. Hebu tupate picha hiyo.
Hivyo hata watu milioni 1 waseme no na Mungu aseme yes, Hapo ingia. Ndio? Na mimi kwa sababu mmenionyesha upendo wenu watu wa Embakasi East, na mmeanza kuona mtaniandika kazi, mimi niliwaambia sitawasahau. Ndio? Mtu akikupeleka juu mkumbuke, kwa sababu siku nitakuwa nashuka ndawapata hapa. Ndio? Kwa hivyo kile mimi nataka ni watu sasa tutarudi mashinani, si ndio? Hata wale wengine walikuwa wapinzani wetu wote waingie kwa timu tufanye kazi. Tarehe 8 tuchukue hii kiti na Jubilee. Si hivyo?
Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa walio wachache bungeni Francis Nyenze amesema kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alichezewa katika mpango wa kumtafuta kinara wa muungano wa NASA. Hata hivyo, Nyenze ametilia shaka uwezekano wa jamii ya Wakamba kumpigia kura Raila Odinga kama kinara wa muungano huo, kwani lengo lilikuwa Kalonzo Musyoka. Sasa namtaka Kalonzo Musyoka kuzungumza na jamii ya Wakamba kabla ya wao kufanya maamuzi ambayo watakaoumiza muungano huo.
It will be a very difficult task to convince the Kamba nation to play the second fiddle when they played that in 2013, and in 2017 they expected their son to be the flag bearer. So these are things that I say as a senior member of Wiper, as a Kamba leader, and it's good to say the truth to ashame the devil. There is a lot of bad feeling that this formula, we saw it in 2013, and we had hoped that Kalonzo would be the flag bearer, flanked by either Raila, Musalia, or Wetangula. But now we've seen different results. And I'm saying my own opinion is there will be a lot of lobbying to convince the Kamba nation to vote again for NASA when their son is not the flag bearer. We are saying something is grossly wrong with Wiper, and the leader should look down into his house, see what is wrong. Why are members leaving? Why are members protesting? Why are members not attending? And the reason is there is some internal breakdown of order, and this house should be put in order for us to move forward. Failure to which Wiper will be a party, a small party in Ukambani, because there are other emerging parties. We are still in Wiper, but we stand by the truth.
Except me.
And we stand by what we breathe and what we believe. And we are not shy of saying what we believe. We say it, and that's why you never saw us attend yesterday's Uhuru Park meeting. If they call another one without us resolving it, we will not attend.
Zaidi ya familia 16 zimeachwa bila ya makao mtaani Bahati hapa jijini Nairobi baada ya moto kuzuka na kuziteketeza nyumba zao. Moto huo uliozuka mwendo wa saa 4 asubuhi ya leo unasemekana kusababishwa na hitilafu kwenye mtambo wa jenereta, hitilafu ambayo baadaye iliweza ama baada ya kulipuka ilisababisha moto kusambaa kwa haraka hadi katika hifadhi moja ya mafuta ambayo hatimaye ililipuka na kusababisha uharibifu huo. Japo hakuna mauti yoyote ambayo iliweza kuripotiwa, wakazi wameachwa kukadiria hasara kubwa. Polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia taarifa kwamba hifadhi ya mafuta ambayo iliyolipuka ipo sehemu kinyume cha sheria. Wakazi wamedai kwamba licha ya kuibua malalamishi kwa asasi husika bado hawajapata msaada wowote.
Siku nilikuwa kwa barabara na drive pikipiki. Nikapigiwa simu kwamba nyumba imechomeka. Nikaja nikapata kama hakuna kitu imebaki kwa nyumba.
Na hizi nyumba zetu za Bahati mnajua vile tunaishi. Hata nyumba moja inaweza kuwa na kadi tatu. Kwa hivyo tuko familia mingi.
Wazima moto wamekuja late kidogo, ijapokuwa zilikuwa zimeshika moto, lakini walikuja wakapata kama zimeanza kuchomeka, wakaanza kuzima zingine hapo. The more walikuwa wanazima huku, moto ilikuwa imeshika sana, ilikuwa inaenea huku hata mpaka ikakuja hivi. So wamekuja kama bado, yani niseme hivyo, wamekuja late kidogo.
Mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo endelea kuwa nasi.